Mtazamaji, je, uliadhimisha vipi makaribisho ya mwaka mpya? Najua kuna wale waliojivinjari katika mikahawa ya burudani, wengine wakaenda makanisani na wengine kujumuika na jamaa zao. Wakongwe kutoka kaunti ya Nyeri nao pia walikuwa na kila haja ya kutabasamu kutokana na sherehe murwa walioandaliwa, kwani walinengua viungo huku kila mmoja akijaribu kudhihirisha umahiri wake katika densi. Tazama hali ilivyokuwa.
Husema Waswahili kuwa hakuna roho kongwe, na ndivyo ilivyokuwa kwa wakongwe hawa walioamua kupiga roho zao pasi na kusakata rumba na kujikumbusha siku zao za ujana. Ni wakongwe kutoka kaunti ya Nyeri walioamua kuulaki mwaka mpya kwa njia ya kipekee. Wakanengua viungo, wakapigana pambaja na tabasamu ya kufuta makunyanzi nyusoni mwao. Hakuna aliyelaza damu, wote wakajitosa uwanjani, kila mmoja akadhihirisha umahiri wake katika kuvunja viungo. Katika kupunga hewa mezani waliandaliwa mapochopocho ya aina yake. Wakala waliotaka kurejea uwanjani wakarejea, huku furaha waliokuwa nayo ikidhihirika wazi. Ni hafla iliyoandaliwa katika soko la Muiga, hafla iliyoandaliwa na wakfu wa Purity, nia ikiwa kuwatambua na kuwapa tabasamu wakongwe katika jamii, hasa wale waliotelekezwa na jamaa zao.
Sikia kufurahi, mimi nafurahi na kama wale wengine.
Mimi ningewaambia wawe wakichukua wakikumbuka wazazi wao, hasa wasichana na vijana wale ambao wako na akili ya kukumbuka wazee.
Iwe ni funzo kwako kwamba umri haupaswi kutumiwa kama kigezo cha wewe kujinyima nafasi ya kuchangamkia maisha. Jumuika na jamaa, marafiki, upate raha na kupitisha upendo. Lakini la muhimu, usiwasahau wale wasiobahatika maishani. Kutoka kwangu nawatakia mwaka mwema wenye fanaka. Zubeida Koome, KTN Leo.